Wa idha sa'alaka ibadi anni, baada ya Allah tabaraka wa taala kutupa mlolongo wa mwezi wa Ramadhan, akasema wa idha sa'alaka ibadi anni, ya Muhammad, endapo watakuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribu, waambie kabisa kwamba mimi nipo karibu zaidi. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya muombaji anaponiomba. Sasa sharti la kujibu Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Falyastajibu li, nao waniitikie, wanikubalie, waliyu'minu bi, na waniamini, la'allakum yurshadun, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza. Hii aya ndiyo nilipendelea kuizungumza baada ya Allah tabaraka wa taala kutupatia mlolongo wa mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala alieleza katika aya hii, hadha jawabu suali saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jibu la swali ambalo aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya masahaba zake. Faqalu, walisema, ya Rasulullah, aqaribu rabbuna fanunajihi, Mola wetu yupo karibu tumsemeze, am baidu fanunadihi, au Mola wetu yumbali tumpigie mayowe, tumuite kwa sauti kali. Fanazala qauluhu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ndiyo akashusha maneno haya, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu. Allah tabaraka wa taala akateremsha maneno haya, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, mimi niko karibu. Ndugu zangu katika imani, lianna Allah subhanahu wa ta'ala raqibun shahidun muttali'un ala sirri wal akhfa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu, anayaona yale ya siri wa dhahir na yale ambayo ya dhahiri. Wal qurbu Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi naw'an, ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni aina mbili. Qurbun bi'amalihi min kulli khalqihi, ukaribu wa matendo ya mja wa viumbe wake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu, kama tulivyoeleza katika mwezi wa Shaaban ulikuwa ni mwezi Allah anakusanya matendo ya waja, ni mkusanyiko wa matendo ya mwaka mzima ya viumbe. Kwa hivyo Allah yuko karibu, kwamba anafahamu kinachojiri baina yangu mimi na wewe. Lakini ukaribu wa pili wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukaribu wa mja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu. Ndugu zangu katika imani, laqad wa'adtakum ya ibadi bi an ujiba du'aikum, Allah anasema nimewaahidi waja wangu kujibu dua zenu, idha da'autumuni, pale tu endapo mtakaponiomba. Wa alaikum antum, lakini ni juu yenu nyinyi, antastajibu liawamiri, muitikie, mkubali kufata amri zangu. Wa antaqifu inda hududi, na msimame kwenye mipaka yangu. Wa antuthabbitu ala imanikum, na mthibitike katika imani zenu. La'allakum bidhalika, kwa kufanya hivyo, tasiluna ila ma fihi rushdikum wa saadatikum, mtafika katika ule uongofu na kufaulu kwenu. Fil hayatain, katika maisha ya aina mbili, maisha ya hapa duniani na kesho akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala.